Ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Tajutia fia umi isapia, usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Alokuja nayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia, ni wajibu pia kufuatia wake usia. Sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu.
Naam, usidanganywe na dunia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Vipi hali zenu, mnaendeleaje? Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rzuqna ma yanfa'ana wanfa'na bima 'allamtana ya rabbal arshil azim. Na ndugu zangu, bila shaka mpo salama na mnaendelea vizuri, na karibuni sana katika darsa la somo la hadithi leo kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, bana, tutakwenda kujifunza insha Allah somo hili la hadithi kuanzia hadithi ya 9, kuanzia hadithi ya 9, si ndio bana eh? Hadithi ya 9 ambako kama utakumbuka vizuri huko mwanzoni tulishasoma mpaka hadithi ya bana, tulishasoma mpaka hadithi ya 8, ndio. Sasa leo insha Allahu tabaraka wa taala tunakwenda kujifunza hadithi kuanzia ya 9 katika kitabu chetu hiki adhim, kitabu cha Al-Arba'in An-Nawawi. Insha Allah tukajue yale ambayo yameandikwa katika kitabu hiki insha Allahu taala. Haya, naomba tuwe pamoja na usiache kupitia darsa, usiache kupitia darsa ambayo imepita nyuma ili uweze kujua zaidi kile ambacho kilichofundishwa inshallah. Hadithi ya 9 ni hadithi kuhusu at-ta'atu wa adamu ta'annut sabili najata, utiifu na kuepuka kujifanya wa gumu. Tunaweza tukasema hivyo eh. Ni moja katika sababu ya kufaulu hapa duniani sisi, si ndio eh? Yaani kuepuka yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaeleza, si ndio? Basi ni moja katika sababu za kufaulu na kupokelewa matendo yetu hapa duniani. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, an Abi Hurairata radhiallahu anhu, an Abi Hurairata Abdurrahman bin Sakhrin radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Abi Huraira Abdurrahman bin Sakhri radhi Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama yaqul, akisema ma nahaitukum anhu fajtanibuhu. Anti Saida ananiambia we waiting for you.
Kwani hapa mimi nimepiga kwenye darasa gani? Anti Saida bwana. Kwa nini yeye amejiunga kule ilhali mimi sijatuma hiyo link? Anti Saida, kwa nini unasubiria kule wakati mimi sijatuma link? Mimi nimepiga direct. Asalamu alaikum.
Sijaona. Waalaikum salaam. Mwalimu, tuko kule tunakupa kwenye link. Tutakungoja kule na Amina.
Ah, nyinyi huko mmeenda njia ambayo mnaoitaka nyinyi. Mimi simuona wenzako wamejiunga hapo kwenye group call.
Sisi ustadhi, mimi nimeona kule link umetuma ndo nimeingia huko nikajoin kule.
Wapi nimetuma linki? Group gani ambayo nimetuma link?
Mimi simeona umetuma link, mimi nikaingia nimeona tu join, na mimi nikajoin nikaingia. Naingia sioni mtu, nikakaa nikasubiri akaingia Amina tu nikaa hapo karibu dakika 10.
Huyo aliyetuma linki sio mimi. Linki imetumwa saa 2:45 asubuhi hiyo. Ni ustadhi.
Ah. Sisi tumeingia kitambo ustadhi, samahani basi.
Uzee. Uzee, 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 uzee.
Mtu mzima ustadhi. Lakini mimi basi sikuona link yako. Basi Amina yuko kukasubiri pia naye.
Kwa hiyo na Amina naye mzee.
Mimi ndio mzee ustadhi kwenye madrasa yako.
Sasa Amina naye uzee anaupata wapi?
Sijui umri wake, lakini mimi ndio kikongwe kwenye madrasa yako ustadhi.
We nimekusamehe, mwite Amina kwanza. Mwite Amina. We nimekusamehe na huyo Amina naye uzee kautolea wapi? Nataka nijue. Mwite Amina. Mwite Amina haraka kidogo, nataka tusome, tuanze kusoma. Mwite Amina.
Sawa.
Ngoja nimwite hapa hapa kwenye link. Mtumie message kwamba ustadhi anakualika kwenye link hapa. Na mringi hapa. Tumie tu message. Allahu Akbar. Kwa hiyo wanafunzi, naombeni mjitahidi mupitie hizi hadithi hizi. Pitieni hizi hadithi hizi. Amina Kale. Asalamu alaykum. Amina Kale, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Mbona umejiunga kule? Nani katuma ile link?
Nani mwalimu?
Ya, mbona umejiunga kule ila hali mimi nilipiga katika grupu? Haya bana. Jitahidini mwe mnatazama, au na wewe uzee, kwa sababu Aunti Saida ameniambia ni uzee, kwa hiyo amejiunga kule hajaona. Na wewe ni mzee sio? Haya, sasa tunaendelea katika hadithi hii namba 9. Darasa yetu iliyopita nyuma tulijifunza hadithi namba 4 mpaka namba 8, na leo inshallah tunajifunza hadithi namba 9 mpaka 15 inshallah. Haya, hadithi namba 9, an Abi Hurairah Abdurrahman bin Sakhri radhiyallahu ta'ala anhu qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema. Sasa nyinyi mlioingia sasa hivi jitahidini mfungue kitabu. Kitabu ni kile ambacho tunakitumia Arbauna Nawawi. Kitabu ni kile kile ambacho tunakitumia siku zote. Fungua hadithi namba 9 ndo sasa hivi. Kwa hiyo asema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, maana haitukum anhu fajtanibuhu. Kile ambacho nimekukatazeni, si ndio eh? Jiepusheni nacho. Wama amartukum bihi, na kile ambacho nimekuamrisheni, si ndio eh? Fa'tu minhu mastata'tum, fanyeni kadiri mnavyoweza. Fa innama ahlaka alladhina min qablikum, kwa sababu waliokuwa kabla yenu waliangamizwa, ambao waliokuja kabla yenu, kathrat masailihim, kwa sababu ya kuuliza sana maswali mengi kwenye kila kitu anachoelezwa. Wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim, na kupingana na mitume wao. Yaani kikubwa ambacho kilichoangamiza watu waliopita zama hizo ni kuuliza sana, kwamba bwana mimi nabii, wewe nabii umetokea wapi? Jamani mimi shehe, usinichukulie hivi jamani, mimi shehe. Wewe shehe, shehe gani wewe, una njaa wewe? Shehe gani wewe? Shehe ubwabwa au shehe kofia? Jina eleweka vizuri eh? Kwa hiyo watu waliangamia kwa sababu ya kuuliza uliza maswali sana.
Na maswali yenyewe ni mtu kutaka tu kupinga, yani anaambiwa bwana Allah yupo, mtu anauliza Allah yupo sehemu gani? Bwana Allah kwa tauhidi ambayo tunaisoma katika vitabu tunaambiwa Allah yupo katika arshi. Arshi. Kwa hiyo maana yake huko mbinguni ndio anakaa, hanyeshewi mvua. Sikia maswali haya. Ah, ndugu yangu, maswali gani hayo unaniuliza? Kwa hiyo huko juu ndo anafanya nini yani? Mungu anafanana fanana vipi? Kwa hiyo hii kuuliza uliza maswali hii kuhojihoji sana kuhusu vitu vya dini, si ndio? Hii ndio ilikuwa shida hii. Na mtu anapokuwa anahoji kwa sababu anajua ni lile jambo ambalo wewe hulijui, pengine anakupita pengine katika ufahamu, kwa hiyo atakupiga bao. Ndo kuna mtu asema kwamba katika kuhalalisha uganga, anasema hawa vijana wa sasa hivi hawa masuni hawa, yaani sasa hivi mtu hata kufunga kijikamba mkononi hutakiwi, bidaa haramu. Sasa haramu hivi hawa zamani kweli si tulikuwa na panado kweli, si tulikuwa tunajua Qur'ani? Sikia maneno haya. Mtu kafunga kijirizi chake mkononi ama mguuni ambacho kinamtibu, muhimu anapata tiba na Mungu anamwabudu. Hasa ubaya uko wapi? Maswali kama haya. Kwa hiyo sisi kitu ambacho kikubwa tunachotakiwa kukifanya ni kutii. Kaburini ushaambiwa kuna adhabu, usitaki kujua kaburi litapanuka vipi, wewe utakuwa vipi. Wewe elewa ni kitu ambacho cha ghaibu. Na mimi niwaambie kitu kimoja wanafunzi. Kitu chochote ambacho ni cha ghaib usitumie akili. Sawa sawa, chukueni hii kanuni. Yaani kitu chochote ambacho ni cha ghaibu, yani elimu yake ipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala pekee, hicho kitu katika kukieleza ama katika kukiamini usitumie akili, kwa sababu akili ya mwanadamu itagonga mwamba pale. Mtu leo anakwambia mtu akishakufa, si ndio, anakaa hata miaka fulani mingi sana kaburini, ataoza moja kwa moja, lakini bado atakuwa anaendelea kupata adhabu ama atakuwa anapata kheri, lakini pia atafufuliwa, viumbe wote watakutana sehemu moja, ataingizwa peponi. Sasa mtu anaweza akajiuliza maswali, anaadhibiwa vipi? Mifupa imeshaoza, imeshakufa, inakuwaje? Yaani maswali kama haya. Elewa hiki ni kitu cha ghaibu, hupaswi kutumia akili katika kukifikiria, bali tumia aya na dalili zilizokuja. Ndio maana leo watu ambao wanaofungafunga haya mahirizi tunasema kwamba kutumia hirizi ni haramu, lakini kutumia panado si haramu. Kwa nini? Kwa sababu unakwenda kutibu kitu ambacho sisi hatukioni, lakini wanasayansi hiki kitu wamekiona, wamekuja na dawa. Sasa wewe kama hutaki kutumia dawa ya wanasayansi, unataka kutumia dawa ambayo hiyo dawa haijathibitishwa na wanasayansi, haijathibitishwa hata na Qur'ani. Yani kitu kama kimeshindwa kuthibitishwa na Qur'ani, amini kimeshindwa kuthibitishwa na wanasayansi, basi kithibitishwe na Qur'ani ama sunna Mtume. Lakini sunna Mtume haijathibitisha, Qur'ani haijathibitisha, lakini science haijathibitisha, hicho kitu hatukiamini. Kwa hiyo mtu kwa akili yake ya kawaida anaweza akajiuliza kwamba kufunga hirizi mkononi ambayo itanitibu mimi, itanikinga mimi mwili wangu wote, mnaniambia ni haramu. Lakini mtu akimeza panado ambayo inaenda tumboni inakwenda kutibu kichwa, yani kwa nini asiweke kichwani akaimeza tumboni? Tunaambia hapana, wanasayansi wamesema unaweza ukala kitu tumboni na katika ile mishipa na mfumo wa utembeaji wa damu ikasafirishwa ikaenda sehemu husika inayohusika kwa ajili ya kwenda kuweka relief, yani kuondoa yale maumivu. Maanake wanasayansi wamethibitisha hili, na katika sheria ya Uislamu ili kitu tukithibitishe kinatakiwa kiwe na sifa tatu: kitoke katika Qur'ani na Sunna Mtume, au kitoke katika makubaliano ya wana science. Sasa nataka kutuletea mambo yako ya hirizi hapa, sijui ufunge hirizi kiunoni kutibu shingo. Je, wanasayansi wamethibitisha hilo? Je, Qur'ani imethibitisha hilo? Qur'ani imethibitisha kwamba ukiyasomea maji ukanywa yanakwenda kutibu mwili wako. Hiyo imethibitisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam amethibitisha hilo. Ndio bwana? Manake hili tunaliamini ingawa ni jambo la ghaibu, lakini sheria yake tunaiamini kwa sababu Imetoka katika Qur'ani na Sunna. Sasa leo ukituambia tupasue nazi barabarani ndio tutakwenda kumjua mbaya wetu, ama tupasue nazi barabarani katika barabara sijui njia panda ndio tutapata ufumbuzi wa matatizo yetu, hii tutakwambia hapana, hatuamini. Kwa nini? Kwa sababu hili jambo halijafanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wala wanasayansi hawajalithibitisha. Sasa wewe ukituletea mambo yako, hatutakubali mawazo yako ya akili yaje kutueleza kuhusu jambo la ghaibu. Jambo la ghaibu linatakiwa lithibitishwe na mambo matatu: Qur'ani ama Sunna ama utaratibu wa wanasayansi. That's all. That's all. Haya, tuende katika hadithi namba 10. Alkasabul halali sababu ijabati duai, chumo la halali ni sababu ya kujibiwa dua. Namba 10 anasema an Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka Abi Huraira radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam anasema inna Allah ta'ala tayyibun, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mtakatifu, yani ni mzuri, mtakatifu. Wala yaqbalu, amin, la yaqbalu illa tayyiba, na hakubali, si ndio isipokuwa kitu kilichokuwa kizuri. Ye Allah mwenyewe binafsi ni mtukufu, ni mtakatifu. Nikisema mzuri si kwamba eti mzuri wa sura, maana mtu anaweza akasema tayyib ya Allah ni beautiful. Allah ni mtukufu. Kwa kitu kikiwa kitukufu hakikubali mambo machafu. Kwa hiyo Allah ni mtukufu na la yaqbalu illa tayyiba, hakubali isipokuwa jambo gani? Jambo zuri. Fa inna Allaha amara almu'minina, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waumini bima amara bihil mursalina, yale ambayo aliyowaamrisha mitume. Mitume iliambiwa iswali na wewe ndio umeambiwa uswali vile vile. Faqala ta'ala, Allah kulithibitisha hili, Allah akasema ya ayuha rusulu, nyinyi mitume, ndio enyi mitume nyie, kulu min tayyibati wa'malu saliha, kuleni vilivyokuwa vizuri na fanyeni mema. Kwa hiyo maanake sio kwa kuwa hii taarifa eti imewahusu mitume basi wewe haupaswi kuweza kufanya hivyo. Hii aya ni ya mitume. Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha mitume bima ama amina, amewaamrisha nyinyi, amewaamrisheni kile kile ambacho alichowaamrisha mitume, isipokuwa tu kuna utofauti wa daraja ya upataji wa thawabu na kadhalika, si ndio? Na kuna baadhi ya vitu vimewekwa haswa ni kwa ajili ya mitume. Hii inaeleweka vizuri eh? Yani kuna vitu vimewekwa haswa kwa ajili ya mitume. Yani kwa mfano kama suala la labda mwanaume kuoa wanawake zaidi ya wanne, hili limekuwa ni hasa kwa ajili ya mitume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo ameruhusiwa. Kwa hiyo mtu leo akija kusema kwamba ni sunna ya mtume kuoa mke zaidi ya mmoja, shekhe, mimi naweza nikaoa wake 80, wake 100. We babu wa kwako mwisho wa 4. Hii special kwa hii ni staff hii tunasema kwa ajili ya mitume. Kwa hiyo usije ukaleta tamaa zako shekhe, ndio eh? Haya. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kile ambacho ameamrishwa mitume ndio hicho hicho tulichoamrishwa sisi. Kwa hiyo kula vizuri na kufanya matendo mazuri ni amri ya mitume, ni amri ya Allah kwa mitume wake, lakini amri hii pia inarudi kwetu sisi. Ndio hapa kwenye aya nyingine akasema qala Allahu Ta'ala wa qala Ta'ala, Allah akasema pia katika aya nyingine kuonyesha kwamba jambo ambalo mitume wameamrishwa ndio jambo hilo hilo ambalo pia na sisi tunatakiwa tuweze kulifanya, ndio eh? Ndio akasema ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, kwamba enyi mliomwamini Allah kuleni vizuri katika vile ambavyo tulivyowaruzuku, kuleni vizuri.
Wewe mtu umeruzukiwa vitu vizuri unaenda kula na mirungi kweli? Jamani. Yaani mtu ameruzukiwa afya njema anaenda kuiharibu kwenye mirungi. Jamani jamani, jamani jamani. Inaeleweka vizuri eh? Naam. Kwa hiyo jambo hili manake inaonyesha kwamba amri ya Allah kwa mitume yake ndio amri hiyo hiyo kwa viumbe wengine. Thumma dhakara ar-rajul yutilu safar, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama akamtaja, yani akataja mfano wa mtu ambaye yutilu safar, ambaye anasafiri safari ya mbali sana. Ash'aba aghbara, ambaye huyu mtu nywele zake zimevurugika, aghbara, na amejaa vumbi kwa sababu ya ile safari. Ikafika hatua ya muddu yadaihi ila samai, mtu huyu ananyanyua mikono yake mbinguni akisema ya Rabbi, ya Rabb, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu. Manake akiwa anaomba eh? Lakini huyu mtu angalia, wa mat'amuhu haramun, huyu mtu chakula chake ni haramu, wa mashrabuhu haramun, na anachokunywa pia kinatokana na haramu, ni chumo la haram. Wa malbasuhu haramun, na mavazi yake pia yanatokana na chumo la haram. Wa ghudhiya bil harami, si ndio eh? Kadhalika amekuzwa katika mazingira ya kiharamu, amekuzwa kwa haramu. Fa anna yustajabu lahu, hasa mtu huyu itakuwaje? Yani itawezekana vipi dua yake iweze kujibiwa? Fa anna, basi itakuwaje dua yake ijibiwe? Itajibiwa vipi dua yake mtu aina kama hii? Hasa turudi tena katika mifano ya dunia yetu hii, maisha yetu haya ya kila siku haya, ambayo maisha haya tuna yaishi kila siku, si ndio? Tuseme kwamba leo tunamuomba Allah Karim, kila siku tunanyanyua mikono, ya Rabbi nisaidie hili, nisaidie lile, ya Rabbi nifanyie hili, nifanyie lile. Lakini the same time mapato yetu sio ya halali. Yaani mtu anauza, anakula kitu ambacho ni jasho la mtu mwingine, kadhulumu, kaiba, ama anauza vitu ambavyo ni vya haramu, anauza bangi, kisa eti kwa sababu wana hii si ni nguvu yangu, sio nguvu yako, hiyo chumo ni la halali. Hilo ndo swali. Je, hilo chumo ambalo unaolichuma la halali? Nimeshaelewa eh? Je, hilo chumo unaolichuma ni la halali? Inawezekana muda mwingine dua zetu hazijibiwi, kumbe vikwazo tutavyojiwekea sisi wenyewe tunapata vitu ambavyo vya haramu. Wewe unakula jasho la mtu, umemwajiri mtu shambani, hujamlipa hela yake. Wewe una enjoy tu mjini huku, lakini shambani kule mtu anaumia, anakupigia simu unamkatia tu. Bana dada nisaidie basi hata hela ya sukari ndugu yangu. Nimesema maliza kazi. Lakini dada si nishafanya karibu nusu yake hii, nipatie basi hata nusu. Sasa unafikiri kweli Allah atakujibu dua yako kwa mfumo huu? Unawaonea wengine. Matajiri wengi mimi nasema wanakula vya machumo ya haramu kwa sababu hawalipi wafanyakazi wao mishahara kwa wakati. Lakini muda huo huo wao familia zao zinakula vizuri, si ndio? Lakini kadhalika wanakwenda kinyume na makubaliano ya mikataba. Mtu labda mkataba wake unamwambia atalipwa shilingi milioni 1, akifika kule anakwenda kinyume. Lakini kadhalika mkataba unamwambia yeye atakuwa anafanya kazi ya kusafisha vyombo peke yake, akifika kule anasafisha mpaka magari, anaosha nguo, anapikia watoto, ananyosha pasi, sijui ananyosha nguo, anafanya hivi kwa pesa ile ile. Hii ni chumo la haramu. Manake unadhulumu wewe, unakula jasho la, manake kile kilichozidi kama kuosha gari si sehemu ya kazi yake. Manake Kama kuosha gari ulitakiwa umlipe hiyo ya kuosha gari. Maana yake wewe unatamba na gari yako nzuri, ilhali unamfanyisha mtu kazi ambayo humlipi, ni haramu. Labda yeye mwenyewe kama atakuwa ameridhia, lakini sio kwamba iwe ni sheria. Kwa hiyo watu wengi hawajui, na hivi vitu nyinyi waajiriwa, wala msijali, mtaenda kuvikuta kwa Allah. Yauma yandhuru almar'u ma qaddamat yadahu, siku ambayo mja atakuwa anaona kile alichokifanya hapa duniani, anaona kwa macho yake kwamba wewe bwana ulimdhulumu huyu, ulimtoa Tanzania huyu, kumpeleka Oman, kumpeleka Canada, kumpeleka Qatar, kumpeleka Saudia, kwenda kumfanyisha kazi, lakini kazi ambayo umemfanyisha ni tofauti na makubaliano. Kwa hiyo yote haya kwa Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika lyaumul haq, siku hiyo ni ya haki, itatendeka haki. Haki katika kutokea, haki katika ufanyaji. La yatakallamuna illa man adhina lahu rrahmanu wa qala sawaba. Tuisubiri tu hiyo siku, wallahi inafika. Bana. Kwa hiyo wewe kama mtu amekudhulumu, mkaushie tu kimya, ipo siku ambayo ni ya haki. Hadithi namba 11, al-bu'd an shubhat, kujiweka mbali ama kuacha mambo ya yenye kutia shaka. An Abi Muhammad al-Hasan bin Ali bin Abi Talib sibti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa rihanatihi, kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiallahu Allah subhanahu wa ta'ala juu yake, ambaye huyu ni sibti, ni mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ali bin Abi Talib huyu, ndio eh? Sibti Rasulullah ni mjukuu wa Mtume huyu sallallahu alayhi wasallama, ndio eh? Huyu Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, an Abi Muhammad al-Hasan bin Ali, ndio eh? Huyu Ali radhiyallahu anhu alikuwa ni mtoto wa Fatma bint Asad, si ndio eh? Ali bin Abi Talib, si ndio eh? Fatma binti Asad. Na udugu wao hawa, kwa nini amekuwa ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama? Huyu sio Ali yule, sio kwamba uje ulete kwamba Hasan na Husaini. Huyu Ali ujukuu wake na Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni Fatma binti Asad, na baba yake alikuwa ndio huyo Abu Talib ibn Abdul al-Muttalib, si ndio eh? Kwa hiyo Fatma alikuwa ni binamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, si ndio eh? Lakini kadhalika alikuwa ni mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu alimuoa binti yake Fatma, si ndio eh? Lakini kadhalika Ali bin Abi Talib, kwa maana kwamba Ali bin Abi Talib, afwan, Ali bin Abi Talib, nianze kwa Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib alikuwa ni binamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika alikuwa pia ni mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu alimuoa binti yake Fatima. Lakini kadhalika alikuwa ni khalifa wa nne. Kwa hiyo Ali ni mtoto wa Abu Talib, si ndio? Na Al-Hasan alikuwa kwenye yupo katika hii hadithi, si ndio? Kwa hiyo Hasan ni mwana wa Ali ambaye ni mwana wa Abu Talib, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia Fatma binti Muhammad. Tamam. Sibti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rihanatihi, na ni kipenzi chake radhiyallahu ta'ala anhuma, qal hafidhtu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nimehifadhi mimi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sawa sawa eh? Sema da ma yaribuka, nilichokihifadhi ni kwamba acha kile ambacho kinacho kupa tabu katika kukielewa. Hiyo ni tafsiri ya kwanza.
Da ma yaribuka, si ndio eh? Acha kinachokutia mashaka. Sieleweka vizuri eh? Acha kile ambacho kinachokutia mashaka, kinachokutia shaka, ila ma la yaribuka, na ufanye kile ambacho kisichokutia shaka, si ndio jamani? Yeah. Kwa hiyo mtu akiwa na mashaka ya kitu fulani kwamba hivi mimi asubuhi nimeswali sijaswali, nimeswali sijaswali, fanya kile ambacho unachoona 100% mimi nina mashaka na sina mashaka nacho, kwamba niliswali, no, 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 sijaswali asubuhi. Hiyo unaosema sijaswali, hiyo ndo usahihi. Ila kama utakazana nimeswali, we nimeswali, kama una uhakika sawa, ila da ma yaribu, fanya kile ambacho acha kile kinachokutia shaka, ila ma la yaribuka, kwa kufanya kisichokutia mashaka. Hadithi thani ashara, hadithi ya 12, al-istighalu bima yufidu. Hadithi inazungumzia kujishughulisha na mambo yenye faida. An Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min husni islamil mar'i, Mtume sallam amesema miongoni ama katika uzuri wa Uislamu wa mtu tarkuhu ma la ya'nihi, ni kuacha yale yasiyomhusu, yale ambayo hayakuhusu achana nayo, si ndio eh? Shoga yangu usiku nilisikia kama kuna vurumai kule ndani mulikiwasha. Lakini shoga yangu nayo ulikuwa unamjibiza, haikuhusu. Wewe kelele sana we mama, we dada, mbona kiherehere sana? Kwani alirudi saa ngapi? Ai, shoga yangu alirudi saa 4, nikamfungia mlango, alipiga kelele. Nilisikia shoga. Haikuhusu. Usiku watu wanagombana kwenye hayo, kuna watu wambea sana eh? Kuna watu wambea, mtu anatama, yani yupo tayari atoke aende akasikilize dirishani eti watu wanagombana. Utamwagiwa maji ya shombo. Oho. Kwa hiyo ni katika tabia nzuri sana ya mtu, achana na kile ambacho hakikuhusu. Watu usiku walikuwa wanagombana, achana nao. Yeah. Labda akija kukuhadithia, lakini wewe ndio unaenda kulianzisha asubuhi. Shoga yangu, jana usiku kwani kulikuwa na nini? Mbona mlikuwa mnapigana? Inakuhusu nini wewe? Kwa nini usifuatishe mambo ambayo yanayokuhusu? Shoga yangu leo umepika nini? Nini? Aise. Hawa wanawake hawa, hususan hii hadithi ya sasa inahusu wanawake. Mwanamke yupo tayari apekenyue, afukunyue, atoboe toboe mpaka ajue kuna nini mule ndani. Shoga yangu leo nimemwona mume wako alibeba kifurushi, ndo abaya amekununulia abaya, ni wewe inakuhusu nini we mbea nini we mshamba we? Hebu acha mambo yako bwana. Kwa da ma yaribuka, fanya, acha yale ambayo yasiyokuhusu. Oh, no, hadithi ni hapa. Min husni islami almar'i, miongoni mwa vitu vizuri sana wa Uislamu wa mtu. Uislamu bora sio kuswali tu, ila kuacha vile visivyokuhusu, kumind your business, kufuata yanayokuhusu ndiyo bora zaidi. Yale ambayo hayakuhusu achana nayo, kwa sababu unajua unapokuwa unauliza uliza sana vitu, yani kama unajua unamtengenezea mtu mazingira fulani ajisikie vibaya, atashindwa kukujibu vibaya, lakini atajisikia hovyo, yani of course. Kwani shoga yangu unaolewa lini? Maana muda unaenda, wewe inakuhusu nini? Una watoto wangapi shoga yangu sasa hivi? Maana muda ni muda, umeolewa na miaka 4 sasa hivi hujapata mtoto, wewe inakuhusu nini? Yaani wewe unajua watu wajifunze tabia nzuri ya Kiislamu. Ukiona mtu kitu fulani hana, wewe jifunze kuziba mdomo wako.
Mfano mtu sio mjamzito, alafu wewe unakwenda kumfukunyua fukunyua kwamba hey, shoga yangu kwani shida nini? Mbona upati mtoto wewe? Wewe unafikiri yule mtu atajisikia? Atajisikia vibaya, of course. Atajisikia vibaya. Shoga yangu kwani kwenye chumba kimoja mnakaaje na mme wako? Maana chumba chenyewe ndo kimoja hiki. Hapo hapo kuna beseni, umo umo nguo, umo umo ndo unapika, unapikaje pikaje, yani hujisikii kero? Ndo hapa sasa hadithi. Alafu mi nawaambia, yani mtu akiwa anakuuliza uliza sana kuhusu maisha yake, mgonge na hii hadithi. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la yani. Kwani shoga yangu unalipo bei gani? Upo Omani huko, upo Saudia, wanakulipa bei gani? We nini na kuhusu nini bwana? We mwambie milioni 10 ili umuumize. Kwa sababu unajua mtu anapokuwa anauliza kitu fulani ambacho ni cha mapungufu dhidi yako, anahitaji aweze kujua ili alichokuwa anakifikiria akithibitishe kwamba ni kweli. Kumbe ameenda kule ana lolote. Sasa anafanya kazi kule miaka 10 hata kibanda hajajenga. Kumbe analipwa hela yenyewe. Bora tuna sisi tunaofanya kazi hapa. Mtu akikuuliza bwana unalipwa kiasi gani, mtajie hela nyingi ili aumie. Ah bwana shoga yangu alhamdulillah si haba. Tunalipwa kama milioni 15 hivi. Ataumia. Mahasidi. Wataumia mahasidi. Haya, hadithi namba 13 anasema ukhuwatil imani wal Islam. Udugu wa imani na Uislamu. An Hamzata Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Hamza Anas bin Malik, Allah subhanahu wa ta'ala amridhie, khadimi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Huyu alikuwa ni mtumwa ama mtumishi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Anas bin Malik huyu. Ani nabii sallallahu alayhi wasallama. Angalia watu wanavyofaidika. Yaani ni mtumwa lakini ameshakuwa sahaba. Hakuwa ni mtumwa mwizi mwizi, hakuwa ni mtumwa ambaye ni mrongo mrongo, alikuwa ni sahaba mzuri. Ingawa alikuwa anatumika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini alikuwa ni kijana mzuri. Hadithi hii kutoka kwake ani nabii sallallahu alayhi wasallam, asimulia kwamba Mtume kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema siku moja, la yu'minu ahadukum, haamini mmoja wenu, mmoja wenu hawi na imani ya sawasawa, hata yuhibba li akhihi, mpaka ampendelee ndugu yake, yani apende ndugu yake apate ma yuhibbu li nafsi, kama anavyotamani yeye apate. Hiyo ndio tafsiri yake. Lakini tafsiri nyingine kwamba haamini mmoja wenu kikamilifu mpaka ampendelee ndugu yake kile anachokipenda kwa nafsi yake. Mfano, wewe unapata raha na mume wako, si ndio? Una enjoy vizuri mashallah, unapika vizuri, unafurahia, pata watoto. Hasa kwa nini wewe hutaki mwanamke mwingine aje hapo? Yaani kwa nini? Yaani kwa nini? Kitu gani ambacho kinachokufanya wewe ukisikia kwamba mume wako ameoa mke wa pili, tayari roho ishaanza kukuuma na unaanza kutukana matusi ama kuanza kutengeneza kesi kwa wazazi wako sijui na nini? Ni kitu gani? Manake wewe bado imani ya kweli hujakuwa nayo. Kuna watu hapa wanarusharusha sana, wakuta wengine wanasema wanawake ndo walivyo, unajua lazima ajisikie wivu. Ukiona mtu anaumia na anachukia na mtu anatamani bora yeye aondoke ama ajiue, ujue huyo hana imani. Mwenye imani yeye atataka tu bwana, haki zangu za msingi zitekeleze, na yeye pia mtekelezee haki zake basi. Lakini ambaye asiyekuwa na imani, kwa hiyo maana yake mimi nilivyokuwa navumilia ugali dagaa, hujaoa, ila sasa hivi umepata kijigari hiki ndo umeoa, si ndio? Kwa mimi nimekuvumilia ugali, sasa wewe nini? Kwa hiyo wewe unapendelea mabaya katika nafsi yako au unapendelea mazuri? Au unapendelea mazuri. Sasa kwa nini usitake na mwenzako aje enjoy kwa wakati huu ambao ni mzuri? Hadithi hii wanawake muisikilize vizuri sana. Wanawake mnakuwaga na timbwili nyie. Ehe. Hadithi namba 14. Hadithi rabi'u ashara. Hadithi namba 14.
Hurrimati damil muslim wa mata tuhdar. Uharamu wa damu ya Muislamu na ni muda gani inaruhusiwa kumwagwa. Uharamu wa kumwaga damu ya Muislamu na wakati gani inaruhusiwa kumwaga. Yaani mtu akifanya kitu gani anaruhusiwa kuuawa na mtu asipofanya vitu gani damu yake ni haramu kuweza kumwagwa. Hadithi ya an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu radhiyallahu ta'ala anhu, radha Allah subhanahu wa ta'ala juu yake, qala, sema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yahillu damu mri'in muslimin, haiwi halali hairuhusiwi kumwagwa damu ya Muislamu illa bi ihda thalathin, isipokuwa kama itakuwa imepatikana jambo moja kati ya haya mambo matatu. Jambo la kwanza, athayibu zani, ni mtu ambaye aliyeolewa au kuolewa alafu akafanya uzinzi. Maana yake huyu mtu kama ni sheria ya Uislamu ipo katika hiyo nchi, huyu mtu anatakiwa apigwe mawe mpaka afe. Alafu Allah sikiliza anavyosema sasa katika kuelezea adhabu za wazinzi hawa ni waliyashhad adhabahuma taifatan minal mu'minin, washuhudilie adhabu yao wakiwa wanaadhibiwa hawa wazinifu hawa, basi mpaka washuhudiliwe grupu la watu waumini, yani waadhibiwe nje nje, piga mawe mpaka wafe bila kuonea huruma. Kwa hiyo athayibu zani ni mtu ambaye ameolewa alafu kaenda kuzini, au ameoa kaenda kuzini. Sheria ingekuwa inafanya kazi katika nchi hizi, ungekuwa kila siku tunashuhudia watu wanapigwa mawe, lakini ndo hazifanyi kazi, na ni haramu kufanya kitu ambacho hakijapitishwa katika sheria ya nchi. Yaani nchi tunazoishi si Islamic states, si nchi za Kiislamu. Sasa kuweza kupitisha hukumu kama hizi unapata madhambi kwa sababu hazina nafasi, kwa sababu sheria inayotumika pale si sheria ya Kiislamu, ni sheria ya nchi. Haya, lakini jambo lingine ambalo linafanya mtu aweze kuuawa, wanafsu binafsi, na mtu kuua nafsi, si ndio? Wanafsu binafsi, na mtu kuua nafsi kwa nafsi, yani muuaji auawe kwa kisasi, yani mtu ambaye ameua na yeye auawe. Yeah. Kwa yule ambaye aliyeua na yeye anafanya nini? Anauliwa. Yule ambaye aliyeua yeye anauliwa pia. Kwa hili jambo pia limeruhusiwa. Kutiba alaykumul qisasu fil qatla alhurru bilhurri walabdu bilabdi waluntha biluntha. Kakukata mkono na kata mkono, kaua mwenzake na yeye anauliwa. Hii ndiyo kisasi. Kwa hiyo mtu ambaye ameua nafsi nyingine basi huyu anaruhusiwa pia naye kuuawa. Lakini jambo la tatu ambalo lafaa mtu hata kama alikuwa Muislamu kuweza kuuawa, watariku lidinihi almufariku liljamaa, na mtu ambaye anaiacha dini yake na kujitenga na jamii ya Waislamu. Mfano labda vitani, labda tuchukulie mfano sehemu ambazo wanapigana, ndio ambayo inaongozwa kwa sheria za Uislamu. Bana, inaongozwa kwa sheria ya Kiislamu. Mtu mmoja akawa amechomoka katika lile kundi, yani anajua siri zote za Waislamu, wanajificha hapa, silaha zao ni hizi, madhaifu yao ni haya. Akachomoka akaenda kujiunga na makafiri. Huyu mtu mkimkamata, kata kichwa. Lakini tu tunakumbushana iwe katika nchi ambazo zinaongozwa kwa sheria ya Uislamu. Kwa nchi zetu hizo almost za Afrika, haziongozwi kwa sheria za Kiislamu. Nikizungumzia Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, sijui Malawi, Mozambiki, sijui South Africa, sijui wapi wapi, nchi zote ambazo haziongozwi kwa mfumo wa Kiislamu na hiyo sheria hazijapitishwa, kwa sababu hizi sheria ni lazima zipitishwe na bunge sijui ama mamlaka husika ndo zipitishe, kwamba bwana, kwa sheria yetu ya nchi sisi kwa kuwa tunaongozwa na sheria ya Uislamu, akipatikana mtu ambaye anausaliti Uislamu anauawa. Kwa sheria hii ikipitishwa, fabiha wa ni'ma, lakini kwa kuwa hazipo hizi sheria ni haramu kuweza kumfanyia mtu mambo hayo. Naam, kwa hiyo hiyo ndivyo ilivyo. Hadithi namba 15 anasema an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka Abi Huraira radhiyallahu subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake asema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallama qala, amesema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yeyote ambaye anamuamini Allah, mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho, faliyakul khairan au liyasmut, basi aseme faliyakul khairan au liyasmut, basi aseme maneno mazuri mema au anyamaze. Ukijiona kwamba wewe unamwamini Allah na huna la kusema, basi funga mdomo, nyamaza. Na hii hadithi pia itumike hata katika hasira. Umegombana na mume wako, basi usikimbilie talaka. Wewe unamwamini Allah, funga mdomo. Nimekwambia utarudi kwenu sasa hivi, nitakurudisha kwenu Burundi, nitakurudisha kwenu Tanzania, nitakurudisha kwenu huko Mombasa, sijui Kilifi. Wewe kwa kuwa unamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe tulia kimya. Unajua wanawake wengi wanakosea. Mwanaume anapokuwa anazungumza, wewe kausha. Ningesema hivi itakueleweka, eh? Yaani mwanaume akiwa anazungumza, wewe tulia kimya. Sema samahani. Samahani. Lakini sasa kuna wanawake wanataka kujiona wao ni mabepari. Kwamba naye anapandisha. Wasema nini wewe unarudishe nyumbani? Kwani mimi kwetu nimeua? Huyu naye mshamba nini huyu? Kama unataka kurudisha nyumbani, wapigie wazazi wangu simu, fanye mpango wa safari, mimi naondoka. Kwani mimi nimekuwa na wewe? Wewe si umekuja umenifuata kwetu? Si umenikuta mimi mzima ninakula vizuri? Si umenipenda nikiwa hivi hivi? Nirudishe. Kwa nafikiri mimi nina shida na hivi vijela vya kwanza, riziki yenyewe unaipata kwa tabu. Ah, usifunguke huko kote. Kweli anaipata kwa tabu, anapambana, anapambana. Lakini sasa ukupaswa kuweza kuzungumza hayo. Pale ndo unamtia sasa hasira zaidi. Kwa sababu unajua mwanaume anapokuwa anazungumza huwa katika akili yake inazunguka vitu viwili. Nataka nionyeshe mimi ni mwanaume, lakini kadhalika sitaki nionyeshe tu mimi mwanaume, nataka nimuonyeshe kwamba mimi nipo juu yake. Mama fulani, nakwambia nitakupiga, rudia tena, nitakuvunja vunja. Sasa hapo ndo hadithi inatakiwa ifanye kazi. Tunawafundisha jamani, sije mkabishana ume zenu huko mkatolewa pua. Kwamba na wewe ukajifanya nanilii unajua kurusha ngumi utapigwa. Kwa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, mwenye kumwamini Allah tabaraka wa taala siku ya mwisho, falyaqul khaira, basi aseme yaliyokuwa mazuri, au liyasmut. Kama huna ya kuzungumza kaa kimya, au liyasmut, au ukae kimya. Kianza tu kufungua mdomo unamkaribisha sheitani. Sheitani atakupanda kichwani, atakutia moto. Lakini hadithi hii inaweza pia ikatumika kwa mfumo mwingine ufuatao. Kuna muda mdomo unakuwasha. Domo washa, tunaita domo washa. Mdomo unawasha uweze kuzungumza maneno. Yaani unajua mtu mbea huwa anakuwa na kodi zake. Ngoja leo niwafungulie kodi za mtu mbea. Mtu mbea akifika tu kwako, shoga yangu acha tu. Na hiyo hususan wanawake ya sasa hii. Shoga yangu acha tu. Si anataka akikwambia tu acha tu, wewe acha kweli.
Ila ukifungua tu kile alichosema acha, umeisha. Ah, shoga yangu acha tu ndoa hizi. Hapa anakusubiria kwanza. Ah, nini tena shoga yangu, tayari ushafungua ukurasa. Hiyo ndo kodi ya mbea hiyo. Ah, ndoa hizi wewe ziangalie tu hivi. Sasa ndugu yangu, kama huna la kuzungumza, kwa sababu midomo huwa inawasha unapokutana na rafiki yako, shoga yako, unapiga mmepiga simu, niambie, salama, kwema, jamani kitambo, zamani sana, vipi ndoa? Hapo sasa kwenye ndoa hapo ndo utaanza kufunguka. Ah, shoga yangu ndo hivyo tu, tunaishiishi ili siku ziende. Ah, jamani, kwa nini? Si ndio hapo ameshaanza kufungua mlango. Maana akifungua mlango hapo tayari hapo na wewe unaanza kufunguka. Ah! Sasa ndo hadithi inakwambia kama huna la kuzungumza, shoga yako amekwambia niambie. Niambie shoga yangu muda jamani. Sasa hapo kwenye shoga yangu muda jamani niambie, hapo wewe tulie, sikiliza hii hadithi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, mwenye kumwamini kisawasawa Allah na siku ya mwisho, anaiziamini zote na amwamini Allah na siku ya mwisho, aseme yaliyokuwa mazuri yenye kheri au wanyamaze. Shoga yako akamwambia, niambie kitambo jamani. Ah, tuna nini? Mnatunyima nini? Ah, tukunyime nini bwana, njaa tu huku. Hapa nyewe nina kodi ninadaiwa, sasa nini? Unaanza sasa kutoa siri za ndani. Kama huna la kuzungumza, funga mdomo. Asema pia waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, liyukrim jarahu, basi amkirimu jirani yake, awe mzuri kwa jirani yake. Jirani yako zungumza naye vizuri. Vipi habari za asubuhi? Salama, alhamdulillah, mnaendeleaje? Usiku mtoto nimemsikia analia sana, anaumwa. Sasa mmempeleka hospitali. Basi na sisi tukaenda wote. Vipi kule mgonjwa hospitali anaendeleaje? Lakini sasa sio unaamka asubuhi, unajua jirani yako pengine usiku alipelekwa hospitali, ama na mamake anauguza, ama pengine usiku hawajalala vizuri kutokana na hali ya afya ya mtoto. We asubuhi unaamka, basi mnapishana mlangoni, salamu alaykum, salama, alhamdulillah, ulizia hali. Takrim ni mtu kuwa mwema, ulizia hali yake, amepata dawa, ameamkaje, ikiwezekana nenda kampikie, kafanya. Hii ndio ikrama, awe kafiri awe Muislamu. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, na yule ambaye anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, basi amkirimu mgeni wake. Mgeni amekuja kwako, mwandalie sehemu nzuri ya kulala, sehemu nzuri, ikiwezekana chumba mlichokuwa mnalalia nyinyi tokeni, nendeni mkalale sebleni, ye mpisheni ndani. Mgeni msimwache peke yake. Nafikiri katika hadithi za mwaka jana nimezungumza sana, kwa hiyo sina haja ya kurudia sana. Naomba tuishi hapa. Mwenye swali anaweza akauliza, kama hakuna swali inshallah tuweze kufika tamati. Mwenye swali? Sababu nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye uwezo wa kuweza kuwahurumia wahurumie, na mwenye uwezo pia yeye Allah subhanahu wa ta'ala ambaye mwenye uwezo wa kuweza kukubali saumu zetu aweze kuzikubali.
Waalaikum wabarakatuh.
Karibu. Alaikum salam.
Mimi swali langu liko hapa. Mfano watu wameahidiana kufanya kazi, akamwambia kwamba pesa yako mimi nitailipa kiasi fulani, na yule aliyekubaliana anaifanyia kazi akamwambia sawa. Baadaye baada ya kumaliza kazi akawa hakumlipa kile kiasi, anamwambia kwamba hiyo kazi ni ndogo sana, hivyo nitakupa kiasi fulani. Hapo imekaa vipi? Anakuwa amedhulumu?
Haki inajulikana, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Tumesoma katika hadithi. Halali jambo zuri lipo wazi na jambo baya lipo wazi. Kwa hiyo maana yake kama kweli asema mara kwanza kabla mnapokuwa mnakubaliana ama walivyokuwa wakikubaliana hicho kiasi, maana yake kwamba walishatajiana kazi, si ndio? Kwamba bwana, mfano wewe kazi yako utakuwa unaosha vyombo, utakuwa unafua, utakuwa unafagia na utakuwa unadeki nyumba na kunyosha nguo, si ndio?
Ndio.
Maanake nitakulipa kiasi hiki.
Naam.
Sasa kama amepunguza kwamba bwana we hauoshi vyombo na wala hufui, kazi yako itakuwa ni kudeki na kunyosha nguo peke yake, nitakulipa kiasi hiki. Maanake we kama utaridhia ni sawa, lakini kama hutoridhia, maana yake anatakiwa muishi katika yale makubaliano. Ila kama amesema kazi yako wewe ni yale makubaliano tuliyoyataja, alafu akakuongezea unatakiwa uoshe gari sasa hivi, unatakiwa kadhalika uweze kusafisha juu na chini, usafishe na nje, na utaenda kuwapikia ndugu zangu ambao wapo mtaa mwingine kule. Maana yake hiyo ni dhulma, maana yake mnakwenda kinyume na makubaliano. Kwa hiyo ni haramu na anapata dhambi. Lakini kama akapunguza kweli, na wewe unaona kama amepunguza baadhi ya majukumu, ndio maana ninafanya hivi, maanake hiyo ni sawa, na hiyo maanake itahitajika wewe uweze kumsikiliza kwamba bwana, mimi nimekuja kwa kazi hizi, nahitaji kazi, nifanye kazi ambazo nimefanya nini, nimezijia. Kufanya kazi ambazo zipo nje na makubaliano yetu mimi sitaki. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni ya kwako wewe. Lakini kama ameongeza zaidi kazi na mshahara ni ule ule, hiyo ni dhulma. Naam, wallahu a'la wa a'lam. Barakallahu fikum na shukuru.
Naam, shukran.
Allah wahifadhi. Wassalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Kabla sijatamatisha, naomba nitoe homework hapa. Sikilizeni vizuri kabisa, vizuri. Naomba mnirekodie kuanzia hadithi ya kwanza mpaka ya 10. Kila mmoja nirekodie. Tazisikiliza Ijumaa Allah akitupa afya. Hadithi ya kwanza mpaka ya 10. Insha Allah. Tafsiri yake unasoma na Kiarabu chake. Allah tuhifadhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sehemu ya kusubmit ni submit katika grupu, tuma katika grupu la Thalith Ibtidaia. Shukrani, wassalamu alaikum. Sihubi dunia.
Nayo wetu ametu ni wajibu pia ametuumbia wetu Rasuli kumsalia, ni wajibu pia kufuatia wake usia, sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Tusifanye ya ghururi, tuishi kwa tahadhari, tuyafate ya ghafuri, kesho tupate ya kheri. Kuwe wenye kusubiri kadari yake Jalali, tukimuasi Jalali tumwa hato tusubiri. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Wama lhayatu dunya illa mataul ghurur, na si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya.
Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Usihubi dunia takwadaa, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Usihubi dunia takwadaa, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Alokuja nayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia, ni wajibu pia kufuatia wake usia, sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Tusifanye ya ghururi, tuishi kwa tahadhari, tuyafate ya ghafuri, kesho tupate ya kheri. Kuwe wenye kusubiri kadari yake Jalali, tukimuasi Jalali tumwa hato tusubiri. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Wama lhayatu dunya illa mataul ghurur, na si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya.
Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Usihubi dunia takwadaa, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Usihubi dunia takwadaa, haki yalo ndani mwake yavutia.